Dokta, usiku kifua kinawaka moto, nawashwa, mchana nikisweti tu napata hamu ya kufanya mapenzi, hisia zinakuwa juu, sina malaria ila viungo vinachoka kama vile napigwa.
Ukipata joto hisia zikakupanda unafanya nini?
Nafanya nachojisikia kwenye joto.
Mfano ukasikia joto wakakujotosha, baada ya saa moja likapita ukasikia tena joto, hamu inakuja.
We dokta, tena kwa kasi nitafanya tu tena, hapa penyewe nasikia joto.
Hapo labda ukae kwenye friji. Ina maana we usiku unalala, mchana umechanuka unawaka moto. Kwa nini mwili usikuwashe? Kifua kinakuwaka moto kutwa nzima, upo kifo cha mende. Pumzi kama umetoka kwa kuzama, bahati mbaya wakakuokoa, jicho juu, kumbe unalisha UTI. Na unasema kabisa nafanya kile nikisikia jotoni, yaani sasa hivi viungo vinachoka. Aliyekwambia mchana una mishipa yake ya kipekee yake ni nani? Kwamba mchana wenyewe hautumii au hautegemei mwili, na wewe ukiongeza miezi 2 mbele utembei, nakwambia.
Nisitembee, nimekwambia naumwa miguu. Kwani kulikuwa na ulazima gani kuongea utumbo? Hivyo kwa ajili wa mangasi zako kweli? Au wametuletea tu wafuga nguruwe na mbuzi ndio watutibu? Wewe hapo unatibu au unaongeza tatizo? Au unafukuza wateja?
Kwa mteja gani anayevuja kizazi? Kizazi kina matundu paa kinakuwasha na mfuga nguruwe babako silali na deni. Na wewe ndio ungekuwa nguruwe kwa matatizo hayo ulionayo wewe, tungekuuza hata 7,000 nyama yako ingeiva jana leo. Siku mbili nyama inaiva inapogoma tu. Siku mbili nyama imeiva ngozi tu. UTI ndani bado mbichi, zinashangilia tu, zina bulletproof. Hazifi. Sitibu watu webatiza kujitakia. Wewe joto kidogo tu unailia misukumo. Si upande karoti na matango chumbani kwako. Wewe unavuna msimu wa joto. Wewe huna aibu. Mama yako huko anajua tafuta hela, kumbe huko unatafuta kuparalyze. Wewe umelogwa mbwa wewe. Katafuta ule mbebea bwana akutoe hilo jini mshenyeto lonalo.
Na nani anajiji mshenyento?
Wewe na shape yao kama iliki. Mwili umewaka taa nyekundu, magonjwa yameweka jam kifuani, kazi ukiwakisha moto tu. Na zikiwaka taa za kijani wewe utaanza kutapika mayai ya kiume. Wewe atunze tu.
Hamna hospitali hapa. Na nitaenda kushtaki.
Nenda kashtaki muda wa joto. Akuwekea na virungu vya mbao, maana vya nyama vimekushinda.